Hawa wanawake msione namna hii, hujifanya tu mimi sitaki mume wa mtu, lakini mwanamke jamanini, ukweli wa mambo hushindwa kusubiri kushinda sisi. Ni haya peke yake. Mimi natoa andiko chembecho hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laula alhaya, sikizeni vizuri, laula alhaya la arkabati nisau rijala fi turuqat. Haya tu ndo wanawake huwazuilia, lakini kimatamaniwa, wanawake wana matamaniwa kutushinda sisi, lakini haya ndo huwakataza. Sasa Mtume asema lau si haya wangetubaka njiani. Si mimi, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakuta mwanamke kishipa cha asiambiwe ametukua mume wa mtu, sema mimi hata yalonipata kwa ule mume hata sitamani. Ni kweli, bali linsanu ala nafsihi. Akipambana na mwingine anena mimi bana kuolewa na mke na mume wa mtu simtaki. Kwanza hili neno lataka lisahihishwe. Mume wa mtu ni nani? Kwa mfano mimi nina mke mmoja, ni mume wa mtu? La, ngoja niongeze wa pili, wa tatu, wa nne. Nikisha kuwa nina wanne, sasa mimi ni mume, siwezi tena kutukulika, au sio? Lakini sasa hivi nina mmoja, wa pili akija kunitukua sawa sawa, ni nafasi iko. Watatu akija akinitukua sawa sawa, nafasi iko. Na wanne akija, ule watano, wala takunil khamisa fatahlika, watano atakuwa ameshelewa jamvini. Hili si neno, si sahihi, kwa sababu sisi twasema mke wa mtu kwamba amefanya nini? Ameolewa, hawezi tena kufanya nini? Kuoleka, au sio? Yule ambaye hajaolewa twamuita mke wa mtu. Kwa hiyo na mume ni mume, mkisikia wale waume wenye wake wanne, wale ndio sasa waiteni ni nani? Mume wa mtu. Lakini mwenye mmoja, mwenye wawili, mwenye watatu bado hajawa wa mtu, iko nafasi. Na kisha afadhali uwe mke wa pili kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali uwe mke wa tatu kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali uwe mke wa nne kuliko kutokuwa mke kabisa. Kubwa zaidi, na hunu ndio ukweli. Maana kuna wanawake wasema kwamba sensa iliyofanywa wanaume ni wingi kuliko. Mimi nawaambia hili haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani kiakili na kinafsi, kiakili na kimaandiko. Kiakili ni vipi jamanini? Aloruhusu waume waoe wake wanne nani? Mungu ataruhusu jambo kisha asiweke namna ya kupatikana? Ha? Yaani Mungu atuambie sisi waume oweni wangapi? Mwaweza kuoa mpaka wangapi? Kisha tuwe hatuwezi kulifanya, lawezekana? Ha? Mbona wanawake hawanijibu na nyi wanaume pia hamunijibu? Naonesha wanaume wa Nairobi. Jamanini, hebu sikizeni vizuri hili swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu sisi tuoe wangapi? Wanne. Sawa? Sasa aturuhusu tuoe wanne kisha asituwekee wake wanne wanne, itakuwa kweli Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu hapo? Haiwezekani. Pili, wewe nenda sehemu yoyote, hayawani wowote, angalia wanawake na wanaume wengi nani? Nenda kwenye tundu la kuku angalia, utaona jogoo mmoja tu. Nenda angalia beberu la mbuzi utakuta. Nenda kwenye zizi la ng'ombe utaona kuna fahali tena, kwambia huyu fahali huyu ndo huyu wa mbegu huyu kidogo. Kila mahala Mungu ameumba wanaume ni kidogo kushinda wanawake. Jingine sijui wanawake nyinyi mwajua kwamba wanawake huishi umri mrefu kushinda. Kiwa hamutaki tuoe wanne wanne, basi ya Rabbi badilisha sasa, wafe wao kwa wingi tubaki sisi. Maana kuishi mwataka, lakini kuolewa.
Basi badilishane. Jingine, wafa, wanawake kufa kwingi ni jambo moja tu, mazazi basi. Lakini sisi ajali melini, sijui kupanda minazi, sijui kupanda madereva, mataniboi wangu ukiwa na gunia, gereji, kupiga majeki, mara tairi limekuangukia kwenye, muona wanawake kubwa liwaualo ni nini? Mazazi basi. Wewe nitajie jambo jingine na wanawake lipi? Hakuna usikii wanajeshi wa kike wamekufa, ni sisi. Wewe angalia sasa hivi kama Syria hutafutwa waume kwa sababu yani waume huwa watu wake wamekuwa wengi.